Naitwa Dr. Esebi Nyari, ni mhadhiri hapa kwenye Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, lakini ni manager vile vile wa mradi huu wa gesi asilia kwenye magari. Leo tumekuwa na wageni wetu hawa ambao wametoka Poland, ambapo wamekuja kutoa semina kwa wanafunzi pamoja na wafanyakazi wa DIT kuhusiana na teknolojia mbalimbali mbadala ambazo zinatumika kwenye usafiri. Na leo tulikuwa tunaongelea mambo ya LPG pamoja na CNG ambazo ni mmojawapo ya mafuta ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya kuendeshea magari yetu. Kama mnavyofahamu, kama nchi tuna CNG au tuna gesi asilia nyingi ambayo tunayo, na hii imeshaanza kutumika kwenye magari. Ninavyoongea tuna magari zaidi ya 5,000 ambayo yanatumia gesi asilia, lakini vile vile tunataka tuanze kujikita kwenye kutumia LPG au liquefied natural gas, ile gesi ambayo ni ya majumbani ianze nao kutumika kwa ajili ya kuendeshea magari. Kwa hiyo wageni wetu hawa wamekuja kutoa mafunzo kwa wanafunzi pamoja na walimu ili waweze kuona jinsi gani ambapo gesi hizi zinaweza kutumika kuendeshea vile vile magari. Nini faida ya kuanza kufanya kama taasisi kuanza kufanya miradi mikubwa kama hii? Ni kwamba tunaenda kuona umuhimu wa kuanza kutumia nishati safi ambazo hazichafui mazingira. Kwa hiyo kama taasisi lazima tuendane na kauli mbiu ya nchi ambao rais wetu anatuhimiza kwamba tuangalie jinsi gani ambavyo tutapunguza uchafuzi wa mazingira kuanzia kwenye kupikia, lakini kwenye usafiri na kwenye vyombo vingine vya moto. Kwa hiyo sisi kama DIT tunajaribu sasa kuona jinsi gani tunaendana na falsafa hii ya serikali ya nishati safi, na ndio hivyo tunaenda kuanzisha kozi mbalimbali ambazo zitasaidia wanafunzi hao waweze kuelewa jinsi gani ambapo nishati safi zinaweza zikatumika kwenye magari.
Kwa jina naitwa Mr. David Michael Maro, ni one of the director wa Afro Autogas. Leo kwa natoa semina kwa wanafunzi wa DIT. Sisi Afro Autogas tunashirikiana na kampuni ya DIT Company Limited, ambako juhudi yetu ni kuweza kuwasaidia wanafunzi kupata knowledge hii ya kubadilisha magari kuweza kutumia mfumo wa LPG na au mfumo wa CNG. Sisi hasa tumejichimbia hasa kwenye LPG na tumekuja hapa ili kuweza kuanzisha hiki kitengo cha kuweza kubadilisha magari kuweza kutumia mfumo wa LPG. Mambo mengine zaidi yatakuja. Kwa hiyo naomba nashukuru sana na naomba kuwashukuru DIT Company kwa kuweza kuarrange seminar na tunashukuru sana kwa kuweza kutufikisha hapa. Asante. Okay, tumechagua DIT kwa sababu DIT ni the founder wa hizi alternative fuel. Nadhani hao ndio champion walianzisha hii CNG na nadhani with their knowledge na experience ambayo wanayo kwenye market, na sisi tukasema tujikite na institution ili iweza kupromote hii alternative fuel, especially on LPG.
Grzegorz Jarzyński. I am from LP Gas Company, and we are the manufacturer of LPG and CNG system. And we came here because we are cooperating together with a local company, Afro Autogas, and Dar es Salaam Institute of Technology to develop, to use CNG and LPG as a fuel for vehicles. And we are talking with the students because in a short time then become to work, and some of them they will working for the LPG and CNG industry. And we would like to start train them what is autogas and what are the benefits. And we see that they are very interesting for news, because for Tanzania today LPG as a fuel not exist yet. Tanzanian drivers, they know CNG, and I hope that in a short time they will see the benefits to use both alternative fuels, even CNG, even LPG. And the DIT students, they become the people who will together with us will introduce these alternative fuels on Tanzanian market.
Kwa majina naitwa Michelle Will Rashidi, ni mwanafunzi wa DIT Mechanical Engineer first year. Leo tumesoma Tumesoma semina inayohusiana na CNG na LPG. Hiyo semina imetusaidia kama wanafunzi wa DIT kujua umuhimu wa kutumia CNG kwa wakati huu ambao tuliopo. Kwanza kwa kuelezea kwa ufupi, hiyo CNG inatusaidia kupunguza gharama. Kwa hiyo kwa sisi tumegundua kwamba ni muhimu kutumia CNG katika sehemu mbalimbali, kwa mfano kwenye magari, kwenye mashine mbalimbali ili kusaidia kupunguza gharama. Pia itatusaidia kupunguza eneo kubwa la kuhifadhia hizo gases. Kwa mfano tunaweza tukatumia mtungi mmoja kuhifadhi kiwango kikubwa cha gesi, tofauti na tukatumia various pipes. Kupunguza uchafuzi wa mazingira, kwa sababu kwanza tukiangalia matumizi ya CNG na mwanzo tulikuwa tunatumia labda petrol na diesel. Petrol ilikuwa ina most ina chafua mazingira tofauti na CNG. CNG tunaweza tukatumia kwa kupikia isichafue mazingira, tofauti na tukatumia petrol labda kwenye magari ina evaporate moshi, kwa inasaidia air pollution, inaleta air pollution.
Mimi naitwa Richard Nabahani, nasoma kozi ya Mechanical Engineering mwaka 2024 first year. Katika siku ya leo tumejifunza vitu vingi kuhusu CNG na LPG. Katika CNG tumejifunza kwamba kupitia magari tunaweza kutumia CNG, inaweza kusaidia vitu mbalimbali. Kama unaweza kutumia CNG, inaweza kusaidia kuchanganya fuel yako na CNG pasipo kuathiri jambo lolote. So CNG imesaidia vitu vingi, inasaidia sana kwenye kwanza kupunguza cost kubwa, na pia CNG inasaidia kufanya vitu mbalimbali. Pia kupitia CNG hiyo unaweza kutumia kwenye kupikia, heating na vitu mbalimbali ambavyo inakuwa na application zake, inasaidia vitu vingi sana. Hivyo vinasaidia sana katika taifa letu Tanzania. Pia kupitia hiyo CNG ni economic friendly na pia ni environment friendly, ambayo inasaidia katika utunzaji wa mazingira.